Bana, leo niko na Absa hapa. Bi Absa. Absa Sure Boy huyu. Absa Salum Abubakar Salum. Si kweli Absa? Ndio jina lako hilo? Sinaona kopi ya Sure Boy, unaiona? Sure Boy mtupu. Kama kawaida mzee wa kuwatafuta wanangu, leo niko hapa kwa Sure Boy Mbagala. Ukishasikia tu mchezaji nimempata sijui Mbagala, sijui nimempata Mbezi, sijui nimempata sijui Bonyokwa huko, tafsiri yake kwake. Ukisikia Magomeni sijui Tandale kapanga huyo. Sasa sikia nimekuja kama huko Mbagala sijui wapi huko ujue nimempata mtu nyumbani kwake. Pakulala napo Sure Boy. Mpira una faida wewe. Bwana Sure Boy vipi bwana?
Safi.
Inakuwaje? Naona uko na wanao, uko na mzee wa Arsenal hapa.
Fresh mwanangu. Maskani yangu.
Kwanza wewe timu gani kwanza Ulaya wewe? Hata sijuaji.
Mimi bwana Arsenal.
Na wewe Arsenal?
Timu yetu ya majanga.
Si mfukuze babu.
Timu yetu sio ya majanga.
Babu mnamfukuza lini?
Tamfukuza tu bado, tamfukuza.
Babu,
Wewe unavyoona Sure Boy, Wenger anakosea wapi?
Mimi naona anakosea kwenye kusajili.
Kwenye kusajili.
Anajua kupoint lakini kusajili asajili. Mzigo haiki mzigo.
Kwa hiyo wachezaji wanaosajili kwamba hawawezi kuisaidia Arsenal au inakuwaje?
Wa bei rahisi. Hawezi kuisaidia Arsenal, wachezaji wa kawaida.
Kwa mfano kama sasa hivi Sure Boy, sasa wewe ndio unapewa mzigo pale Arsenal, unatakiwa ulete watu hao watatu, unaweka mtu wapi wapi na wapi?
Kwanza striker mimi naona. Striker,
Unaweka striker
kiungo wa chini mkabaji
kiungo wa chini mkabaji
na beki mmoja.
na beki mmoja. Na wewe unaweka wapi na wapi? Ndio umepewa mzigo uchukue watu watatu tu pale.
kwa upande wangu mimi wa Arsenal, kwa sababu Arsenal mimi ndo naiangalia sana. Salumu hujua apendagi kuangalia mpira wa Ulaya, mpira wake wa kibongo. Unaona? Kweli ujue Arsenal tuna matatizo mbele, katikati na nyuma.
Ndio.
Wachezaji wengi ni vijana, hamna wachezaji ambao waliopevuka, walioshawahi kuchukua makombe ili wapate changamoto ile ya kutupa makombe na sisi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona hisi ndo hapo, yani Wenger asajili watu ambao walokomaa, anasajili watu ambao bado hawajakomaa. Yaani naamini kwenye biashara ya kuuza.
Ndio umepewa mzigo. Huyu nimempa mzigo asajili watu watatu. Kansajilia striker, kansajilia kiungo mkabaji kasema, kasajili na beki mmoja. Na wewe nimekupa mzigo, sajili watu hawa watatu.
Yeah. Watatu. Mimi na kwanza nasajili mastreka wawili na beki mmoja.
Hapa katikati kutoka kuna shimo.
Katikati kuna watu kibao, yani ndo kundi kubwa ambao Arsenal ni timu ya mafundi. Yani mafundi wengi wa midfield. Na Arsenal na midfield kibao. Yani kibao nakwambia kibao, akina Ozil wote wanaweza kupasia, kina Ramsey, kina yani wale ambao wanaweza kufunga kweli.
Kwa hiyo unachukua watu wa kutupia wawili na beki mmoja. Bana, huyu bana huyu umeona huyu? Wanasema sana mtani. Bana leo bana niko na Salum Abubakar hapa leo. Leo hapa ndio tunaanua jamvi wenyewe wanasema ukweli wote tunawajua leo. Na siku zote si wa Tanzania anachosema mwenyewe ndio iko iko. Tuache na masuala ya propaganda. Huyu bwana anasema sana Yanga. Pasi zake zote mechi na Yanga. Kuna nitatoa pasi tatu alizotoa Sure Boy penetration mechi ya Azam na Yanga. Mtu akafunga anakosa mwenyewe kwenda kufunga. Mimi si mtu wa haki, mtu wa kijiwe. Maneno ya kijiwe mimi namwambia yote hapa. Simfichi kitu.
Mashaka kweli kweli. Goal kick.
Yahya Mohamed. Yahya Mohamed anapiga mpira kwenda nje. Shaban Idi. Shaban Salum Abubakar Aful peleka mpira nje namna gani?
Mechi Yanga na Azam kaupiga mwingi sana.
Nadi la Rubo lalama nalalamikia kila mtu.
Mimi mzee wa kijiweni. Wanandinga watu wao wanajua mimi wachezaji mpira wengi marafiki zangu. Mimi sinaongea nao.
Sawa sawa.
Sometime wale Yanga Afrika yenyewe wanafanya warm up huku wakiangalia upande wa pili kule, wakiona mzee umevaa bibsi ya kwanza. Mimi naongea nao wachezaji, wanaona leo shughuli ipo. Shua yupo upande wa pili kule. Shughuli yupo. Sasa mchezaji anasema shughuli ipo, lakini mshabiki au mtu mwingine anasema yule bwana yule asicheze ile mechi, asicheze. Kwa hiyo wewe mechi mfano sasa wiki ijayo mechi na Yanga unakuaga vipi yani? Unakuaga vipi?
Kambini bwana kwangu mimi nakuwa hapatoshi. Yaani kama inakuwa mtihani, mimi siruhusi hata kusogea getini. Labda nina jambo hivi niombe hivi. Kwangu mimi inakuwa ngumu.
Yaani hata mtu kuja kunitembelea mechi na Yanga bwana, kwangu mimi nakuwa shida, msicheze.
Kwa hiyo unawaambiaga washikaji, jamani mechi ijayo inakuja na Yanga, asije mtu na wewe utoke wala nini?
Bwanangu kausheni kwanza mimi mechi hii ipite. Mimi nakausha tu kwa sasa sinakuwa nishaijua. Kwa hiyo watu wanakuwa wanatafuta sababu maana alitoka. Kwa hiyo ukitoka inakuwa hiyo inakuwa nyepesi tu, haina shida.
Mechi na Simba ya.
Hiyo inakuwa haina shida, watu si wana imani, anakaza mechi na Simba na Yanga anazingua.
Mnamsikia Shua huyo? Shua mwenyewe mechi na Yanga. Hata kama kuna washikaji zake wanakuja kumtembelea nini, anaambia jamani kausheni hiki kimeo kiishe. Kutoka ndani Shua atokaji. Anatuliaga tu ndani hosteli kwao kule Chamazi. Mechi ya lawama. Ila sasa mechi ya lawama Shua ni moja tu na Yanga. Anakwambia mechi na Simba, mechi na Simba haina shida. Yaani kwamba washikaji wanakuja kumnini namna gani nini, yani mechi na Yanga tu. Tubadilike. Yani mpira unakuwa sio hivyo. Sio nasema kwa sababu huyu mwanangu, hapana, tubadilike tu wa Tanzania. Tuachane na mambo hayo ya zamani. Tuachane na masuala ya Yanga hiyo kidogo tu. Shua. We mwanangu nakujua kitambo kweli kweli. Toka Ranger. Friends Ranger kwa baba.
Mzozo.
Kwa baba Mzozo, baba yetu tunafanyaje? Hivi timu yetu naona Friends inazidi kudidimia tu.
Bado nafasi ipo.
Haya.
Kurekebisha tu.
Haya. Sasa wewe namba yako kubwa, namba ya Sure Boy naifahamu alikuwa anza namba ngapi? Fullback ya kushoto ndo namba yake. Ilikuwaje ukatoka kwenye fullback ya kushoto mpaka umefika kiungo ambaye viungo bora nchi hii watatu Sure Boy umo? Anayekataa endelea kukataa hivyo hivyo. Si basi sisi kama tumerogwa hata sielewi wa Tanzania. Mechi ya Simba na Azam imecheza pale Chamazi, wale Simba na bilioni zao zote zile, kiungo Kotei, kiungo Muzamiru, kiungo sijui nani, uliwachukua wote ukawatia katika mfuko, ukaupigia mwingi sana. Lakini kila zikitoka timu ya taifa nakuwa naikaga sikio hivi. Sisi Salumu. Sasa sijui mganga wetu aloturoga sijui kakafa, sijui inakuwaje.
Hamna bwana, kila mwalimu ujue ana mifumo yake na ana mahitaji yake.
Hamna mambo hayo, hamna.
Sinakwambia.
Shua mambo hayo hakuna bana.
Kwa hiyo labda mimi siendani na mfumo wa mwalimu. Ndio mpira ulivyo.
Nilifanya kipindi na Jabiri. Jabiri kuna maneno aliyaongea, naona kama ndio kweli yanatokea. Jabiri alisema Watanzania wana mtindo wakimzoea mtu sana tu kama vile wanamchoka tu hivi, sio kama mpira umeshuka au
Anakuana na wewe. Mimi mwenyewe nakubaliana na wewe.
Jabiri kanambia, Jabiri kanambia Dodi wabongo tuko hivi, yani kwamba yani tumemwona sana, wanakuwa tu hawataki tu, tumemwona sana basi, wanataka mtu mpya.
Mimi mwenyewe nakubaliana na hilo. Tunatosheka, tunatosheka. Tukimwona mtu anacheza sana wanakuwa hawataki. Yani una kila siku kila siku.
Harama mtu mpya hamna, lakini wenyewe wanataka mtu mpya.
Wanataka, wanalazimisha vitu.
Watu wengi wanashangaa Salumu kutokuwa timu ya taifa. Bana, mpe maiki huyu kwako nakuja Shua. Huyu bwana kutokuwa timu ya taifa. Makeli swali yeye mwenyewe hatakiwi kuliongea kabisa. Ataonekana kama vile anajipigia debe. Wewe unaona ni sahihi au kuna
Kwa kocha yeye mwenyewe anaona ni sahihi. Ila kwa mimi
kocha anaona sahihi timu ya taifa yake? Timu ya taifa yako? Timu ya taifa ya Watanzania tunakatwa kodi yote sisi. Nikinunua vocha nakatwa kodi, nikinunua soda nakatwa kodi. Ingekuwa timu ya mtu binafsi kweli, timu ya taifa ya watu wote. Unavyosema timu kwa yeye yuko sahihi, kwa sahihi timu yake.
Timu sio yake, timu ya Tanzania wote.
Sasa rekebisha, timu sio yake, basi timu yetu wote.
Mimi kwa hilo yani sio kweli, yani sikubaliani nalo. Ana uwezo na anaweza kucheza timu ya taifa.
Kwa sababu hao watu wote hao akikutana nao, Shua wote anawapoteza. Wote anawatia mfukoni.
Ya, ndio hivyo,
Na siongei, yani naongea kwa sababu namsifia. Na ushahidi na nitauweka.
Kama alivyoongea yeye mwenyewe yani kwamba kocha yeye mwenyewe yani kila kocha ana falsafa zake unajua. Kwa hiyo kaona wale watu waliowaita wale kalizika na uwezo waliokuwa nao, kaamua bora mwache sasa.
Basi hiyo African Nation Cup tutaisikia kwenye bomba tu, kama mambo yenyewe kama haya tutaisikia kwenye bomba. Bana, Shua yule nani yule?
Yule mshikaji wangu ndo ananinyoa nyoa wewe mwanangu.
Huyu. Bana, kinyozi wa Shua huyo. Ndio kinyozi wake. Huyu bwana, mbona style yake hii kila siku tu.
Ni style aliyoichagua na ndio maana napenda kumnyoa.
Maana huyu style yake hii na kiduku. Na nywele zake hazikui ziko hivyo. Huyu maana ana kipilipili huyu.
Yeah,
Nywele zake hazikui ziko hivyo hivyo. Unampigaga hivi na kiduku.
Yeah.
Huwezi kumdesign style nyingine hivi kali.
Nadhani kadi siku zinazozidi kwenda utabadilisha mnyoa.
Huyu dread hazikubali bwana, dread zianguke dread hivi.
Hamna, sio kweli.
Tumechagua tumnyoe kama hivi.
Lakini wewe msikitini unaendaga shua?
Mimi na swali.
Ah, basi mistaili mingine hiyo tutamzuia msikitini, maana mashaka siku hizi ukivaa vitu vya ajabu tunakuzuia.
Sawa sawa.
Sawa bwana, ehe, tuendelee shua. Kwa hiyo wewe unahisi tufanyaje ili tuweze kufanikiwa kwa huu mpira wetu wa Tanzania? Tunakosea wapi? Wanakosea mashabiki, wanakosea viongozi, wanakosea watu gani wanaokosea?
Mimi nataka niseme kila siku, yani sisi tumekuwa watu wa kukosea na watu wa kutaka kurekebisha, lakini haturekebishi. Unajua mpira unaanza kujengwa chini. Lakini sisi yani tunauchukulia ni rahisi rahisi tu. Unajua? Kwanza mimi naona nataka kusema kwanza Tanzania ujue. Yani watu hawathamini wachezaji. Tunachukulia tu rahisi rahisi.
Tanzania kweli ni takataka.
Tunachukuliana tu rahisi rahisi. Ndio maana unajua tufanikiwe. Yaani watu hawataki kuwaheshimu wachezaji. Na ndio maana mwisho wa siku unakuta wachezaji nao wanaona fresh tu, yani wacha tu maisha yaende, unajua?
Yani barida tu.
Ndio mpira wetu, lakini sisi tukitaka tufanikiwe inabidi tuanze chini. Lakini ni swala la kuanza chini linasema toka si hata tucheze. Tunajenga akademi.
Si wale Gabon. Gabon wale.
Wao tafute saizi.
Ha?
Watafute kama utaona.
Mmoja yuko Lipuli, mwingine alikuwa za Ndondo Keko Furniture. Mmoja alikuwa Keko Furniture Ndondo tulikuwa naye pale.
Huwezi kuwapata, lakini wale kama tungewatunza vizuri wangeendelea mbali, wangefika mbali. Lakini sisi tunasema tu akademi, akademi, hamna kitu. Tutaishia hivi hivi, tunaenda tunarudi.
Kuna mechi moja ilikuwa Yanga na Azam Zanzibar Mapinduzi. Ulipigwa, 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 mliwaua 4. Ulipigwa, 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 ikapigwa counter attack moja, maana Yanga walikuwa wanakuja sana. Ikapigwa counter attack, mzee ukaipata counter attack peke yako. Shua umekimbia, umekimbia. Kevi kaja. Kevi kaja akakukuta ngwa. Watu ehe, tulisema yule haifungi Yanga, si umeona? Kashindwa pale kufika pale. Yani maana ana mbio zile. Ili hebu hilo tukio. Hilo tukio nalo kabisa Watanzania kwanza walisikie. Lakini tukio linazungumzwa sana na watu kwamba hii ni ile ilibidi ufunge.
Unajua mwanzo mechi za Azam na Yanga walikuwa wanasema oh bana atoi pasi, atoi pasi. Mpira anarudisha nyuma, anarudisha nyuma. Lakini mimi na mechi 4 au 5. Tunawafunga Yanga Taifa, wanapigana, pasi anaenda kufunga boko.
Ile ni onzi malonzi shabala ile.
Golini Kaseja anafunga Kevin Friday, pasi natoa mimi.
Sikiliza pasi alizotoa Sure Boy mechi na Yanga.
Tunacheza Mapinduzi, Kipre anafunga goli, pasi natoa mimi.
Wewe unatoa pasi nyuma.
Tunacheza mechi na Yanga tunafunga 4, goli anafunga Yaya yule la kichwa. Cross napiga mimi. Umeona? Wakaja sasa hivi wamehama, afungi. Sio pasi tena.
Sure Boy kasai kufunga lini?
Ndio nakwambia wachatoka tena kwenye pasi wanahamia kwenye kufunga.
Afungi.
Na ukizungumzia situation kama ile, mimi sina mbio.
Watakutoa roho. Shida kutoa roho.
Kusema mimi nina mbio, nimekwenda nilichotaka kufanya kimekataa. Kila na dribble kumbe Kevi nyuma ananikimbiza.
Ndio.
Kutamaki Kevi kafika, nimchukue Dida kalala nao kaondoka na mpira, unalaumu nini?
Kwamba kwa nini? Yaani kwa nini Kevi akukute? Yaani issue kwamba kwa nini Kevi akukute?
Kila mnyama na mbio zake. Yaani zile ndo mbio zangu. Kwa nisingelazimisha pale ndo nishamaliza.
Yaani pale
Sasa nalazimishaje?
Sure. Na iplay iangalieni vizuri wa Tanzania. Sure anasema yeye ndo kashamaliza pale, hana mbio zaidi ya hizo. Angalieni kidogo.
Uganda URA watakutana na taifa ya Nyang'ombe mchezo usiku.
Salum Abubakari, Salum Abubakari anawekwa chini. Mwamuzi mkono wake umeelekea pembeni, kona wa kurushwa.
Ni nafasi nyingine ya wazi ambayo anaipata Salum Abubakar Salum akitaka kumkunja na mlinda mlango amalize kijiji chote, lakini kama angelikuwa makini zaidi ni kazi ya kuchop uhakiki.
Kwa hiyo ile pale wewe pale mbio pale ndio zimeisha pale.
Pale mimi ndo nishamaliza.
Yaani pale hamna ujanja, hata ufunge nini.
Yaani ndo nishamaliza, hata ningefanya nini? Yaani ndo nishamaliza mbio zangu.
Alafu ukizungumzia kufunga, mimi nina magoli mangapi toka nicheze ligi?
Wewe una magoli mangapi?
Sina, yani sio mfungaji.
Lakini wanasema Yanga, lakini Yanga uifungi.
Pasi ukihesabu pasi. Asijapata nafasi.
Magoli yenyewe una.
Hapo nakwambia Yanga siifungi. Sasa nafunga vipi? Au Simba nishai kuwafunga lini?
Wala watakutoa roho. Watakutoa roho. Bana, naomba tukio lako la mara yako ya kwanza unapanda ndege, nini kilikukuta? Ndege sisi wa Tanzania ndege ya NASA. Sio kama vile Kongo ndege kama vile nani.
Da, ilikuwa nakumbuka kwanza tuko mazoezini Azam. Kocha alikuwa Itamaa. Akaniambia bwana, umeitwa timu ya taifa ya vijana. Wanajiandaa kucheza na Malawi. Kocha alikuwa Rodrigo, mchezaji ambaye nilikuwa nacheza naye Azam alikuwa Imidi nakumbuka. Kweli mimi nikaenda Karume pale tukafanya mazoezi. Sema mimi nilikuwa nimechelewa. Kuna siku kama 10 hivi ndio watu wanasafiri. Kweli mimi nikafanya mazoezi pale na mimi sikutarajia kama nitakuwepo kwenye safari. Unajua tena timu ishatajwa, umekuta watu tena.
Sikia mara ya kwanza kupanda ndege hiyo, sikiliza.
Umekuta watu tena pale. Na Tumba Swedi.
Tumba Lui.
Tumba Swedi tupo pale. Kuna hoteli moja ipo Kariakoo, mimi na mimi nikatajwa katika watu ambao wanaingia kambini. Kweli bwana, usiku umefika, kwanza mchana ile, unajua wenge bwana, nauliza wenzangu jamani nimo kweli mimi nasafiri? Ambia unasafiri bwana, ngoja, subiria bwana. Bwana kweli, subiria bwana. Kweli mara begi la vifaa likaja bwana. Na mimi nimo. Unajua ile tena mapepe naona da kweli jamani. Ndio hivi kweli?
Nimo.
Nimo kweli. Naweza kasikia limekosewa la mtu mwingine. Mara saa 1 usiku. Ndege nakumbuka tumeondoka kwenye saa 8 kwenda airport.
Saa 8 usiku.
Sikulala usiku.
He? Shua kulala siku kwanza anapata ndege ya kulala, usingizi ya kupata.
Story nyingi yani wenge. Kweli bwana mpaka saa 8 gari imekuja chini pale.
Mpinzani wako anacheka.
Mimi sinajua wewe sio hapa hadi mazoezini wewe naye. Aishiagi hapo. Ndege yenyewe anaiona tu. Hajawahi kupanda. Basi bwana mpaka airport, kufika airport pale tata cheki cheki tumevuka, tumepanda kwenye chuma. Kupanda kwenye chuma hapa mwanangu Imidi kama kawaida nipo na nishamzoea.
Imidi.
Mwanangu sikasafiri timu za vijana nimemkuta kashapiga safari kadhaa. Siku ile mwanangu nimechukua kanda langu limefunga na nagoma limeenda kukaa katika mstari wa kuchomoka.
Oh, amesema kuchomoka. Yaani hapo hujui chochote.
Mimi sijui, mimi nimetulia nasikiliza. Maswali mengi kwanza kichwani huku juu linakuaje hili jamani? Mbona wengi? Goma kati linachoma. Unajua kidogo lazima
Linalala kidogo.
Basi nikakumbatia kiti kwanza.
Mwanangu umekukumbatia kiti?
Nimekumbatia kwanza. Mimi niambia acha ushamba, hebu tulia kaka. Sasa kasikia linarudi nyuma ili mwana. Unaweza kasikia linarudi nyuma mwanangu ile. Yaani mawenge sasa hivi fresh tu mwanangu.
Sasa hivi tena fresh tena.
Shachoka mpaka nakimbia mimi bwana.
Yaani
Nakimbia. Si mpinzani nakwambia.
imemchoma kama yani toka yani.
Sasa hivi nakimbia mimi. Kama ningekuwa na uwezo ningekuwa naambia mwanangu na sasa hivi zamu yako. Nenda wewe.
Kwa hiyo Imidi ndo akawa kupoza poza nini?
Akanambia tulia mwanangu, mbona hivyo?
Kwa hiyo kwenye masuala ya ndege wewe Imidi mjanja wako.
Sasa hiyo alikuwa ananitania sasa mpaka kazoea. Ambia wewe nini? Ambia acha ubwege.
Lakini yeye mwenyewe siku ya kumkamata Imidi, lazima naye mara yake ya kwanza alifanya vituko.
Nishamkamata.
Ushamka Meroka Sauze.
Nishamkamata, tunatoka Sauzi. Mvua kubwa inapiga airport. Tumepanda pale, rubani akasema tunaondoka bala tulieni. Mvua ile goma aliondoki. Si ndio linaondoka linachoma, kalia.
Amelia Imidi.
Midi apeleka, jamaa sitaki chakula, mimi nataka chakula. Mpaka leo nikimpa. Anakwambia baba sio mchezo, kutesa kwa dhambi, anakalia.
Imidi alilia kumbe na yeye. Alilia. Sasa alilia nini?
Si wingu kwa ngoma imeenda fika kama inarudi. Ndio mapepeli.
Sasa wewe uogopi kufa?
Maana mimi sijaogopa, si nimeona kawaida, si ndio kukamatwa kwake, mimi sikanicheka kwenye siti. Na mimi ndio nimemcheka huku, yeye analia.
Yeye kalia kabisa. Mawingu mengi yale. Kwa hiyo ngoma inafanya du.
Mawingu mengi ngoma kama mara analetewa chakula, sitaki chakula, mimi nataka chakula, mimi nani anataka chakula? Kaambia tulia bala, vipi mjomba?
Imidi shohe umeniangusha shohe. Kumbe ndugu yangu na kilio bu.
Mwanangu sana wewe.
Imidi, mimi mwenyewe mwanangu.
Wewe mwanangu.
Mimi mwenyewe mwanangu namsubiri subiri na mimi nimpitie pitie maeneo ya Mwembe Chai pale nimfumanie kwenye kijiwe chake naye nipige naye kijiwe.
Mwanangu sana. Sasa.
Sure Boy, naomba tukio lako lingine la raha ambalo kwenye maisha ya mpira umelipata. Alafu unichagulie ngoma moja ya mziki, alafu nikuulize chemsha bongo moja hatari sana.
Ukishindwa unapiga push up au unapiga mi push up. Hebu niambie tukio lako moja la raha kwanza.
Siku yangu moja la raha bwana, tulikuwa tunacheza mechi Msasani Friends. Kuna bosi mmoja hivi alikuja kuangalia wachezaji. Lakini katika kuangalia kwake
Subiri kwanza. Hela yako ya kwanza kwenye mpira. Hela yako ya kwanza bei gani uliopata kwenye maisha ya mpira?
70,000.
Eh?
70,000 tunaenda kucheza ligi Zanzibar.
Sure Boy hela yake ya kwanza anaikamata kwenye maisha ya mpira shilingi 70,000. Uliipata wapi?
Zanzibar naenda kucheza ligi.
Ilikuwaje mpaka katika Zanzibar? Ndio hiyo naisimulia hiyo. Ehe.
Kuna mechi kwa nacheza Friends Msasani, si Friends na nani sikumbuki. Kuna bosi alikuja hivi kuja kuangalia watu, katika watu ambao walikuja kuangalia na za fullback, katika watu ambao walikuja kuangalia jina langu mimi alipo.
Umechukua fullback yako kama kawaida. Wale maagent waliokuja hawajaja kukuangalia wewe.
Kuangalia. Kuna watu ambao walikuja kuangaliwa ila mimi jina langu lilikuwa alipo.
Ehe.
Sasa nakuta mechi imeisha, ndio jamaa anataka aondoke na mimi nimo.
Kaka wale wengine tena hapana.
Tumeenda wote ila na mimi lazima niwepo katika hiyo safari.
Wale tuliowafuata wawepo, ila na yule muongezeni.
Na mimi lazima niwepo.
Ehe.
Pale bwana tumekaa kama wiki, jamaa anatusajili anatupa 70,000. Ndio hela nyingi kwenye mpira anaanza kupata. Kwa sababu Friends unajua chama lawana.
Do. Friends kwa baba tena.
Unacheza ukitoka hapo unaenda kwa baba, baba nipe nauli tena. Akwambia katiza hapo Mplatis unafika hapo Mzozo, akwambia pita hapo. Akwambia shuka hapo tunaenda nyumbani, nataka nauli ya nini?
Shuka hapo unafika, kwani pale ufike?
Unakunguta viatu huyo, unaenda zako nyumbani. Kwa hiyo mimi ndio langu ndio hiyo 70,000 tu nimepata kwenye.
70,000 ulinunua nini?
Nikaja kununua redio.
Ulinunua redio. Hiyo redio lipo mpaka leo kweli?
Kana kula ishapotea siku nyingi.
Lishapotea. Kwa hiyo mrudi home na redio yani.
Muda mrefu sana. Natoka Zanzibar na redio yangu hapo ndo naona yes nimetoka kucheza pro hapo.
Mzee Salumu anasema ehe, au bi mkubwa ndo anasema mwanangu sasa umekuwa umerudi na redio.
Mwanangu sasa umekuwa. Kwa hiyo geto kuna redio mwanangu na kula muziki.
Sure Boy 70 yenyewe alinunua redio Zanzibar. Ana tukio la kutisha kama la wakina Msuva sio amekimbia sababu Sure Boy kacheza Friends Ranger. Timu ya Matembo mjini hapa. Wenyewe ndio walikuwa wanakimbiza kimbiza watu. Pale kuna baba Eli Mzozo Kibonge. Kwa hiyo wenyewe wao yuko ana amani, ana tukio la ajabu kwenye maisha ya mpira. Tukio lake ndio hilo, alipanda ndege alishikilia kiti imidi akampoza. Na tukio lake la ndio hilo, alipanda zake alienda na magani huko akanunua redio akarudi na Bongo. Salum Abubakar Salum. Sure Boy midfield mmoja hatari sana. Wala akae na mpira, mimi si bamia bingwa kutoka na mpira, huyu ndio kiboko yangu. Na hujafika kautoa. Hujafika kautoa. Na kuuliza swali la mwisho, unanichagulia mziki, tumemaliza kazi. Hii chemsha bongo hii ya kijiwe chote nauliza. Kulikuwa kuna ukuta, yani kuna sehemu kuna ukuta hivi mrefu hivi, afu kuna barabara ya treni unajua eh? Sawa, kwenye kama sio unajua ile kuna sometime kama maandaki yale kuna barabara na daraja kwa chini yale.
Madaraja yale
Alafu dereva treni anakuja hivi, unaona eh? Anakuja hivi dereva treni hivi. Unaona eh? Wewe ndio uko pale, uko pale unafanyaje? Unakuwa unaingia uvunguni au unajificha kwenye ukuta, inakuwaje? Swali la watu wote unajua hili swali.
Hebu kwanza uliza swali lako tena.
Rudia swali lako.
Yes,
Yale madaraja si mnajua madaraja yale, madaraja yale.
Daraja linakuwa juu, hasa daraja gani?
Si chini basi kuna reli inapita pale. Sasa dereva treni anakuja hivi, unaona eh? Alafu wewe ndo uko pale muda ule yani ghafla eh? Dereva treni anakuja ghafla, wewe ndo uko pale.
kwa hiyo daraja la treni, si ndio?
Upo kwenye reli na dereva treni anakuja ghafla, unafanyaje?
Na udarajani hapo.
Bana upo kwenye reli, upo kwenye reli, upo kwenye reli. Ahmad huyo.
Hata kwenye ndio darajani au
Si ndio upo kwenye ndio umekaa kwenye reli.
kwenye darajani au sio?
Ahmad hili huyu hapo unafanyaje? Unajificha hivi au unafanya kitu gani?
Utajificha vipi sasa na uko darajani?
Kwa hiyo ufe.
Hebu wape maiki kule waanze.
Wala hebu agea oya.
Hebu wape huko Salum.
Yaani hata wewe sure
Yeah.
Hebu anza.
unashindwa.
Bado swali sijalielewa vizuri.
Bado hayo mnatuchanganyia changanya.
Hata mimi hapo sijapaelewa. Ndio maana unajua nimebaki kwanza hapa natafakari.
Uko darajani.
Upo kwenye
Ngoja yani mimi nilichanganue au nilifafanue.
Aha.
Kuna reli, alafu kuna yale madaraja kama wenzetu hivi ambalo likipita mbele linaenda kuendelea, au sio?
Aha.
Alafu umesimama kwenye reli, alafu treni linakuja. Unafanyaje fanyaje?
Dereva tena anakuja hivi.
Mtalidandia tu.
Wewe mwenyewe utalidandia.
Nitalidandia.
Wewe utafanyaje?
Nitalidandia tu.
Dogo Aslay utatuua. Huyu ni superstar zaidi ya watano. Anachagua nyimbo zako. Sijajua anachagua nyimbo gani, lakini dogo
Natamba. Natamba.
Unatamba.
Sasa unahangaika nini?
Bana huyu kama kichuya yeye nana anatamba. Maana kichuya anasema anatamba kwa ajili ya Yanga. Watu wanasema wewe kachagua natamba kwa ajili ya Yanga. Haya na Shobene kachagua natamba.
Kwa sababu nacheza Azam.
Natamba.
Natamba, natamba, ah. Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako. Sura yako ya upole inanivutia, shepu twiga mwenda pole najivunia.
Wanaita kwa mkongo hapa. Ukipandisha kidogo pale wanaita Mzambarauni, unakula kulia. Sio mbali na barabara kubwa. Huku ndo alipojenga Salum Abubakar Salum Sure Boy. Midfield hatari, mtu ambaye hakai na mpira. Hakuna midfield yote nchi akimwona huyu alafu akasema leo mechi rahisi. Mechi lazima iwe ngumu. Na hiki ndo kijiwe chake hapa hapa, sio mbali na nyumbani kwake. Nyumbani kwake ndo hapa hapa. Ila sikuonyeshi nyumba yake, maana umezoea wanataka kuona, tubaki watazame, napenda sana umbea umbea. Sionyeshi nyumba yake, mimi nimeiona, si mchezo. Na hao ndo washikaji zake anakakaga nao hapa, anasubiri muda inaweza kichamanzi. Huyu ndo mwanae mpinzani. Yaani huyu mpaka uwanjani huko ndo mpinzani wake yani. Ila anasema anamkubali yeye ndo nambari moko. Hii ni soka kijiweni. Jamal Abbas Dodi, midfield line, midfield bamia, talent, akili nyingi. Ila Sure Boy si muwezi. Yaani baada ya Sure Boy nchi inafuata mimi.
Jimmy Dodi.